Niwaeleze Watanzania wenzangu, Watanzania wenzangu. Leo sitozungumza sana, maana ni siku yangu leo. Tarehe 13 mwezi wa 4 2022 ilikuwa ndiyo siku ambayo rasmi mliandaa jambo kama hili ya miaka 100. Sasa mke wangu Mama Maria, na kwa bahati nzuri yupo hapa, wakakaa familia wakajadili kutaka kuandaa hii. Sasa mimi nikamwambia tuko kwenye kipindi cha majonzi ya Kwaresma, isiandaliwe hii, nilimwambia mimi hivyo. Basi akakaa na watoto wangu, mimi na watoto 20 na watoto 20 na watoto kama 8 na wajukuu 28, kiwemo wakina kina Muringe hawa, wakina Petro, kina Chifu na wengine wengi sana, wengi sana. Kwa hiyo wakasema, wakakubaliana iandaliwe miaka 100 ambayo ni tarehe 23 leo. Kazi kubwa, nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipomshukuru kipenzi changu Maria huyu na wajukuu zangu na watoto zangu, na washukuru sana, mmefanya kazi nzuri sana. Lakini alipotoa mwaliko akamwambia mheshimiwa, natumia sasa protocol, akamwambia ndugu rais, sasa nikitumia umri, Mwinyi ni kijana wangu huyu. Sasa hapo nimetumia umri, na ninamshukuru sana kijana wangu, natumia umri sasa, kijana wangu Hussein Mwinyi, baba yake ndio nilimwachia kijiti kuwa rais wa awamu ya pili, na amefanya kazi nzuri sana baba yake huyu. Sasa leo ninamshukuru sana, namshukuru sana, lakini nimshukuru sana nimemwona kijana wangu hapa Kinana, nimemwona hapa. Wakati ule nilikuwa namtumatuma huyu wakati ule. Kwa hiyo tukawaambia hivyo na tukawaeleza hivyo, lakini kwa heshima na taazima kipekee naomba nimshukuru kwa kuja kuunga mkono kwenye familia yangu kijana wangu Mheshimiwa ndugu Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, mtendaji wa kazi mzuri, unafanya kazi nzuri na Watanzania wanakupenda. Ni vyema ungepunga mkono na wao wafurahi kuona mzee wao. Sasa tukawaambia hivyo. Kwa hiyo nataka niwaambie kwamba nchi yetu ya Tanzania sisi sote ni wamoja. Tuliungana, tuliunganisha muungano wakati ule Tanzania inaitwa Tanganyika, tukaungana sasa kutoka kwenye serikali ya Tanganyika na kuitwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tukaungana hivyo. Kwa hiyo leo ndio maana hata rais wa Zanzibar amekuja huku. Na nchi yetu sasa, nikiwa namalizia, maana naona kijana wangu amesimama hapa nyuma, anasema mzee, hii si adabu hii hata kidogo. Hata kidogo. Hata kidogo, hata. Nikiwa namalizia, nchi yetu ya Tanzania inaendeshwa na mwanamama Rais wa Tanzania Samia, na nchi yetu inakwenda kwa kasi sana, inakwenda kwa kasi sana. Nataka waelewe hivyo. Katika maendeleo ya nchi, nchi inakwenda kwa kasi sana. Sasa hivi tumeona kumekuwa na viwanda vingi sana. Leo vijana wadogo wadogo wanamiliki viwanda, ajira zinaongezeka. Nitamtolea mfano mmoja, kijana mdogo ambao baba yake ilikuwa ni moja ya watu ambao walikuwa marafiki zangu. Baba yake alifariki juzi kati hapa, Mwenyezi Mungu amrehemu. Kijana mmoja hivi anaitwa Sala. Ameweza kuajiri vijana wengi sana katika kampuni yake ya mambo ya usafirishaji nje huko, lakini wengi wazawa ni Watanzania.
Kwa hiyo nawaomba sana na niwashukuru sana ndugu viongozi wa serikali kwa kuweza kuwathamini hawa ndugu zetu. Kwa hiyo niwashukuru na niseme baada ya kutamka hayo, sitaki niwe mzungumzaji sana. Wakati mwingine na uzee huu unaweza ukajikuta unatoa na siri za serikali. Kwa hiyo baada ya kutamka haya, naomba niseme Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania, na Mungu mbariki kijana wangu Makongoro. Makongoro huyu niliwahi kumtandika huyu. Mama yake akawa anamtetea, anasema mtoto huyu, nikasema huyu bila viboko hawezi kwenda, ni sawa hivyo. Kwa hiyo baada ya kutamka hayo nishukuru na niseme asanteni sana ndugu zangu kwa kunisikia, nashukuru sana.